Tukisonga mbele ni kuwa gavana wa Uasin Gishu Bwana Jackson Mandago amemkashifu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa kile anachokitaja kama kutotimiza wajibu wao ipasavyo kuunganisha taifa. Mandago amesema viongozi hao wawili walitoa ahadi hiyo mwaka 2013 wakati walipomhakikishia Wakenya kuwa watahakikisha taifa hili halitagawanyika tena kwa misingi yoyote.
Kuna watu wawili watakuwa na makosa kama hii Kenya haitasimama. Ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Hawa kwanza, kabla tuongee maneno ya Raila, wakumbuke mahali Mungu aliwatoa 13 wakiwa ICC, wamekaribia kamba. Mungu akasema weka hiyo kamba chini, watoto wangu watarudi nyumbani.
This country is being governed by the Constitution of 2010. And indeed, His Excellency the President, according to Article 129, 130, and 131, His Excellency the President and His Excellency the Deputy President are like conjoined twins. They're inseparable. Their relationship is symbiotic. He's actually being the Deputy President, Dr. William Ruto, is at the same time the principal assistant of His Excellency the President, who is also the head of state and government, Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, and again is the chairman of security in the Republic. Article 131E is the symbol of national unity. I want to say it very clear. And I want to appeal to all members of parliament and all MCAs to bear each other, let's tolerate each other, let's be humble, let's forgive each other, because God says, kneel down.